Kuna wale wako na teknolojia kati ya members wetu, kuna wale hawana, lakini hili ni jambo ambalo hakuna nchi moja ama tuseme region moja inaweza kufanya na nyingine ibaki nyuma. Gazi chafu hazijui mipaka. Kwa hivyo kama tukiwania kufanya itabidi tufanye wote, wale wako na teknolojia, wale wako na meli, wale hawana. Kama sisi tuko na bandari. Kwa hivyo bandari lazima nazo ziwe tayari kupokea ama kuhudumia zile meli ambazo teknolojia sasa imetengeza vile ama imefanya zimeundwa vile zitaweza kutumia gesi mpya, tukiacha kutumia, tukianza green fuels tuseme. Kwa hivyo bandari nazo lazima ziwe na hiyo mipangilio. Teknolojia imetuonyesha kuna mambo mengi tunaweza kufanya tukitumia the new technology, Internet of Things, digitalization, na vile sekta inaendelea tunaweza sasa kuna ujuzi mwingi tukitumia teknolojia. Tunawezaje kutumia zile information ambazo tunapata sasa kutumia teknolojia ndio kuimarisha kazi yetu, kuifanya iwe rahisi, kufanya mengi tukitumia muda mdogo, na hiyo itasaidia kufungua nafasi nyingi zaidi ambazo kama kina mama ambao traditionally maana ndio wanalea familia wamekuwa wakishindwa kwenda kufanya, maana hawataweza kuacha watoto tuseme. Lakini sasa kama tukitumia teknolojia ni kumaanisha wanaweza kufanya kazi na waendeleze shughuli zao zile ambazo kijamii.
Balozi, unawania nafasi hii wakati ambapo dunia inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Nadhani ni mchakato mgani itakuwa inaweza kutumika ili iwe rahisi katika kukabili tatizo hili ambalo sio tu la bara la Africa bali dunia nzima?
Malengo yetu ni kwamba tutafika pahali ambayo meli na uchukuzi na tuseme hata bandari na itaweza kufanya kazi na malengo yake bila kabisa kuwa na hizo hewa chafu zinatoka kwa bandari. Kwa hivyo itabidi IMO kufanya kazi na ushirika na kimataifa, yani ndio tuweze kufika hapo.
Aha. Na umepata uungwaji mkono kutoka kwa muungano wa AU na vile vile serikali ya Kenya. Kama mama, nafasi hii ina umuhimu gani kwa bara letu la Africa?
Tuseme kwamba ni vizuri kweli, haijakuwa ni mama, kuna mama, hakujawahi kuwa na mama ambaye ameweza kupata hii nafasi, lakini kama kazi hii gender neutral. Lakini nikisema hivyo niongeze kwamba more women in the sector muhimu sana, maana hii ni sekta ambayo imekuwa imedevelop miaka mingi ikiwa ikionekana kwamba ni ya ndugu zetu wa kiume, lakini pale tumefika ni inaonekana kwamba tukipata hata changamoto ambazo tuko nazo kama saa hii ya ku reduce nini gesi chafu, hatutaweza kufanya tukitumia tu mlengo mmoja wa ulimwengu, yani wa binadamu.
Kiume. Aha.
Lazima pia na wamama wajiunge na hii sekta, na wao pia walete solutions ambazo wako nazo na perspectives, ndio tuweze kwenda safari moja. Kwa hivyo hayo ni malengo ambayo naona lazima niweze kuendeleza.
Usalama wa bahari, una mawazo gani katika kuhakikisha kuna usalama baharini?
Okay, tuseme kwamba bahari haina mipaka. Kwa hivyo inabidi tu watu, I mean, nchi zishirikiane, na kutokana na experience ni kwamba upangaji, yani vile utekaji nyara wa meli ulituonyesha, mambo ya kupangiwa inaweza kupangiwa nchi kavu ikaingia kwa baharini. So hiyo yani kufanya kazi pamoja sekta nyingi ni muhimu sana.